Wameshuka wakaondoka. Imeonekana leo tunategemea chanzo cha mgodini, kesho na kesho kutwa wakiondoka, tutapataje chanzo hicho? Tulihitaji tupate chanzo kikubwa kutokana na matani ya dhahabu yanayotoka hapa, tutoe chanzo cha maji Ziwa Victoria, ili mgodi ukiondoka uje kutuachia kama mashule yanayoendelea. Mfano, ukijaribu kuangalia shule hiyo ya msingi Nyamongo ilijengwa na mkoloni, lakini kwa kuwa ni kitu cha kudumu mpaka leo vitukuu vinafanya nini? Vinaitumia. Swali lingine hapo hapo ambayo hilo ilikuwa ni ya Rabii. Swala la maji ya mgodini tunafahamu. Majuzi hapa tu imeonekana maji ya vinyesi vya ng'ombe vimetiririsha sumu mto Mara. Hapa tu imeonekana tindikali ilitokea hapa ikatikisa dunia nzima. Je, leo nani hayo maji wanayosema yanaenda kutibiwa huko, chanzo hicho kilichopatikana, ikionekana siku moja mistake itokee, hamuoni mtaenda kutumaliza? Hilo ni la mwisho. Naenda nauliza hivi, swala la ardhi ya Nyamongo, mheshimiwa mbunge, ardhi ya Nyamongo imeisha. Ardhi ya Nyamongo ni aibu leo kwenda kununuliwa hekari moja milioni 5. Iwe isiwe, tutaendelea kuhangaika. Tafadhali jambo hili liangaliwe. Hatuwezi tukauza ardhi milioni 5 hekari moja, mtu anachimba matani ya dhahabu kutoka maeneo haya, tunapatiwa umaskini ambao unakithiri. Na swala lingine, mgodi umeleta tabia. Leo unakuja unahitaji kiwanja hiki, unasema umepitisha satellite. Baada ya miaka 2 unaambiwa tulipitisha satellite 2020 na 2021. Tulichokipata hapa ndicho tunataka tufanye nini? Tulipe. Sasa utaendaje kuzuiwa kufanya maendeleo kwenye familia yako? Unazuiwa kujenga nyumba, unazuiwa kulima. Na jambo lingine la mwisho, mgodi unafanya tathmini, umekuja umehodhi ardhi yako, unakwambia utakulipa, unamaliza miaka 2 au mwaka mmoja, ardhi hiyo ndio ulikuwa unailima, ndio ulikuwa unaitumia.
Elizi Yoga. Nataka niongee na mbunge. Mbunge alikuja kuomba kura hapa, nikamwambia mbunge, naomba ulete maendeleo Nyamongo. Leo nimefurahi sana, ulete Nyamongo maendeleo, wanafunzi wasome na mabinti wasome. Kwa kweli nashukuru sana kuleta shule. Naomba tumalizie madarasa ya wanafunzi wasichana, utuletee shule wasichana, boarding za wasichana. Hata mimi nimefurahi mwaka huu mjukuu wangu amepita. Sasa naomba tena uongeze nguvu shule, wajenge madarasa ya shule na wajenge hospitali. Ni shida, wagonjwa wanalala kitanda kimoja, wagonjwa watatu.
Kwa majina naitwa Agustino John Marco, ni mkazi wa kijiji cha Kiwanja. Mimi nilitaka kujikita kwenye swala la afya. Mheshimiwa Mbunge, swala la afya hapa kwetu ni gumzo, hususani hospitali yetu ya Sungusungu. Pale hakuna huduma, imekuwa kama kituo kidogo cha afya. Mimi ni mfano, nilitaka kufiwa na mtoto mkononi. Sawa, nimempeleka mtoto wangu pale hospitalini siku ya Jumapili, naambiwa kwamba huyo mtoto kamfanyia vipimo kwenye dispensary za nje utuletee majibu. Na mtoto alikuwa amekamatwa na ugonjwa wa watoto. Niliondoka na yule mtoto wangu akazidiwa njiani, ikabidi nimpeleke hospitali ya Kemambo. Sasa swali langu ni kwamba hii hospitali ya Sungusungu ni hospitali ya watu binafsi au ni ya serikali? Kwa sababu huduma zake ni mbovu,
Wameuliza kuhusu mochwari kwenye kituo chetu cha afya. Kiukweli miaka 3 iliyopita pesa ya mochwari imetengwa na viongozi waliopita na mpaka leo ipo, lakini shida ya kituo chetu cha Sungusungu, kulikuwa kuna kesi lile eneo la kujenga mochwari na mpaka leo ile kesi iko mahakamani. Sasa tumeshauriana na kata jirani, tuna kituo kingine cha afya Kerende, mochwari imekamilika. Tumekaa juzi vikao vya kata mbili vya ushirikiano, tunaagiza friji za kubeba maiti nne pale Kerende. Kwa hiyo si muda mrefu nafikiri itafika na tutapata huduma ya mochwari kwenye ukanda wetu wa Nyamongo. Ameuliza swali lingine, nafikiri mbunge atalieleza vizuri, kuwa maji ya hapa mgodini ni ya sumu. Haya maji mpaka sasa hivi Nafikiri mnaona kwenye matenki ndio watu wanayotumia mpaka sasa hivi. Lakini niwaeleze, kuna mtambo umeingizwa hapo mgodini, na sasa hivi mgodi hauchukui maji Mto Mara, unasafisha maji yako pale pale ndani. Tumeona kwa shida iliyopo ya maji tuanze na mradi huu mdogo, lakini mpaka sasa hivi serikali kuu imetangaza maji kutoka Ziwa Victoria na mradi umeshatangazwa. Awamu ya kwanza inafika Sirari na awamu ya pili itakuja mpaka Nyamongo. Kwa hiyo kwa muda huu tunaweza kuanza na mradi mdogo, lakini maji ya Ziwa Victoria mradi umeshaanza fezi ya kwanza na fezi ya pili itakuja Nyamongo. Nimeulizwa swala lingine kuhusu ambulance. Hata mimi niliingia madarakani na shangaa ambulance imeandikwa kituo cha afya Nyangoto, lakini imehamishwa haipo. Tumeifuatilia sana na diwani jirani, na mpaka juzi tulikuwa kwenye kikao halmashauri na upungufu wa madereva, mkurugenzi ameomba kibali cha kuajiri madereva ili ile ambulance irudi kwenye kituo cha afya Nyangoto. Kwa hiyo ni ajira zina utaratibu wa kuajiri unafuatwa. Baada ya muda mfupi ambulance itarudi kwenye kituo chetu cha Nyangoto. Swala la mwisho ambalo naweza kulijibu ni madaraja. Limeombwa daraja la mto Tigite. Ili daraja liko ngazi ya kwetu. Kijiji cha Nyangoto kimeandika kama kipaumbele cha kwanza kwenye CSR inayokuja. Kipaumbele namba 1 ni daraja la kuvuka kwenda ng'ambo. Kwa hiyo daraja lipo, vikishapelekwa vipaumbele, pesa zikitoka, daraja litajengwa na sio moja.
Yake. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kile ambacho ni haki ya wananchi wa hapa lazima wakipate. Nampongeza Mheshimiwa Godi, diwani wa kata hii, na Mheshimiwa Bugomba na madiwani wengine. Tumekubaliana hakuna kupeleka maslahi binafsi. Kama kuna jambo limefanyika, fedha zimetengwa, wananchi waambiwe, washirikishwe, na wananchi wenyewe pia kwenye mikutano ya vijiji na kata mnaweza kuhoji. Kama unaona jambo haliendi sawa sawa, unaweza ukahoji na ukapata maelezo ya kutosha. Hata mkurugenzi aliyekuwa hapa, halmashauri hii ilikuwa ni shamba la bibi. Tulipambana, ile mkurugenzi alitoka hapa, alifuatiliwa. Hata hii miradi kichefuchefu ilipiga kelele bungeni, walimtuma CAG amekagua halmashauri hii ya Tarime vijijini. Hapo nazungumza milioni 107, jengo halijaisha. Lakini najua kuna maabara, kuna simenti zilioza, kuna nondo hapo. Lakini vile vile kuna jengo la maabara hapa halijakamilika. Hata Genkuru kituo cha afya kinajengwa kwa milioni 500. Pale Genkuru wametumia zaidi ya milioni 700 na kituo hakikukamilika. Hospitali ya Nyamwaga pale wametumia zaidi ya shilingi bilioni 1 milioni 700. Hakuna wodi imekamilika, hakuna walkways na maeneo mengine. Na miradi ya CSR walikuwa wanapaka rangi. Anapaka rangi anakwambia amejenga jengo limekamilika, kumbe ni kiini macho, watu wanavuta hela. Tumebadilisha pia utaratibu wa hizo fedha. Tumesema miradi yote itangazwe kwenye vijiji ili zile fedha mafundi wa kawaida vijana wa hapa wapate kazi. Alafu anayelipwa ni fundi ambaye amefanya kazi. Fedha haziingizwi kwenye halmashauri. Unatangaza tenda ya mradi, tunakubaliana bei, wataalamu wa mgodi na halmashauri, watu wanaomba kazi. Ukishapata kazi unapata maelekezo, tunataka ujenzi wa kiwango gani, nondo saizi gani, resho gani ya simenti, unajenga jengo, wataalamu wa mgodi na halmashauri wanakagua jengo, unaingiza fedha kwenye akaunti ya mkandarasi au